Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Mikono yako juu. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Nyosha mikono, sema you are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Say again. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Sing again. You are Yahweh. You are Yahweh. Yes. You are Yahweh. Hey, yes, Lord. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeshua. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Sing everybody, you are Yahweh, Lord. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh, Lord. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Nyosha hiyo mikono yako juu. Hallelujah, Lord. Give you praise, Jesus. You are the one who is, the one who was, and the one who is doing great. We magnify your name. In Jesus' name, everybody shout out amen. Amen. Hiyo inalia namna gani? Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wako na furaha kuwa nyumbani mwa Bwana? Amen. Amen. Yasiani we aniwe ni maundu mange. Unaweza kaa. Thabuni yango nasindo nyingi ende musehova asa watwakie uitisatisa ewa.
Siachani naye. Hata yaje majuto siachani naye. Hata yaje mazito siachani naye. Hata magonjwa yaje siachani naye. Hata yanipige siachani naye. Wakati umefika, wakati wa kizazi cha moto, wakati wa neema ya Yehova, wakati wa kutembea ukiwa umebeba power, wakati wa kutembea ukiwa umebeba neema. This is the time. This is the time. This is the time. This is the time. Hey, asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Tuko wapi? Huko eh? This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Say, this is the day. Piga makofi. Yeah, this is the day. And we will rejoice. Woo! Hey! This is the day. Ah! Hakuna mahali kuna raha kama kuwa ndani ya Yesu. Hakuna mahali kuna furaha kama kuwa ndani ya Yesu. Kama umeokoka cha sawa, simama, pigia Yesu kelele. Pigia Yesu kelele. Hey! Kuna watu hawasimami, nasema pigia Yesu kelele. Hey! I have determined myself to work for the Lord and to do the will of God. I have determined myself to do the service of God and to the one who called me. Nitaimba ile wimbo ya Aridas. Revival time, revival time. This is our revival days. Can I tell you something, church? God has chosen this church. Nisikize, siongei kimatani, lakini Mungu amechagua kanisa hili. Haleluya! Wanaotaka kuinuliwa, inuliweni. Wanaotaka kuendelea, endeleeni. Wanaotaka baraka, barikiweni. I wish I had time. Tukae. Leo ni mimi moderator. Asifiwe Yesu. Leo ni mimi moderator. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi sihubiri. Nimekula mpaka nikawekewa chakula nyingi, nimeshiba. Asifiwe Yesu. Number one, kuanzia leo jueni ya kwamba tunakuwa tunatoka exactly saa 6:30, isipokuwa wakati ule ambao tuko na mgeni. Hiyo ndio latest tutakuwa tunatoka saa 6:30. Kwa hivyo ukiona wanakwaya hamjaimba, nimetangaza kwamba tunagawa Jumapili ijayo. Wisdom Choir ndio watakuwa ibada ya pili, wakiongoza ibada ya pili, wakiimba na praise ibada ya pili. Wisdom Choir. Angel Voices ndio wataminister main service, ili tupunguze muda, tuache kutoka saa 8 hapa kanisani. Nataka tuwe tunatoka saa 6, uende upikie mzee wako ukiwa under the anointing, ukiwa under the power, ukiwa umebeba nguvu za Yehova.
Hapa unabeba power. Gusa mtu msalimie, mwambie power. Hapa unabeba power. Haleluya. Na kuanzia Jumapili, tangazo maalum, kuanzia Jumapili, kama kwa plot kuna mtu mgonjwa, nenda ubebe, hata kama ni kwa godoro, angusha hapa tufanye ibada. Waimbaji wakiimba, wakiimba ama wakiimba, wakiimba ama wakiimba, waimbaji wakiimba, wagonjwa watapona. Wanaroho wakicheza, wagonjwa watapona. Wanaenjo wakiimba, vipofu wataona. Hey! Inua mkono wako. Oh Lord, change this altar from today. Let it be the altar of hope, the altar of healing, the altar of miracles, the altar of deliverance, the altar of power. Let everyone who will come here experience the move of the Almighty God in the house. Father, let the Spirit of you move in our midst and let we hear the voice of you. In the name of Jesus, simama na useme amen. Simama na useme amen. Na sasa tukiwa tumesimama, kila mmoja tukiwa tumesimama, ni furaha yangu kubwa sana kuwaletea mtumishi wa Mungu, baba ambaye alizaa mama yenu kiroho pamoja na mama ya na mama. Siku ya leo tuko pamoja na wao, walikuja kwa sababu ya ibada hii ambayo tunaita ibada ya celebration. Israeli walipotaka Sauli walisukumiwa maombi yao. Kuna maombi unaweza ukaomba na Mungu akaona umemsukumia, akakusukumia hiyo, akausukumia wewe, akakusukumia, akusukumia hiyo kitu. Lakini tofauti ni aliyemwagiwa mafuta na chupa na aliyepakwa na pembe. Huyu ndiye amezaa mama katika maisha ya kiroho, asimame mama. Na huyu ndiye alinipa mke. Huyu ndiye alizaa mke wangu, mtumishi wa Mungu, baba mama ya watoto wangu, mrembo wangu, chungwa langu, sweetheart, tropical. Ndiye huyo ambaye amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Sina mke mwingine, huyo ndiye mke wangu. Tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye huyo mrembo. Na leo nimekuja nikaleta baba yake ili leo niongee hayo maneno pamoja na mama. Mama njoo. Mama sasa njoo. Lakini jana baba alikataa akikuita mama. Sisi tunakuita mama. Lakini baba anakuita mke. When you see this anointing in the house, ni kuwapatia heshima, kuwaelezea ya kwamba tunaheshimu mafuta. Tunaheshimu mafuta. It is now over 20 years. Ikanibidi niende nikaamurishe ama nililie Bishop Chai anipeleke nikabatizwe. Na kukachaguliwa watu wa kwenda kubatizwa. Lakini nakumbuka nikiingia kwa maji, Bishop Chai alisimama akasema, tazama mpako wa mafuta wa Mungu anayekuja kubatizwa. Ndio nikagundua baba juzi amenibadilishia jina. Mimi nikimpigia simu ananiitanga mpakwa mafuta wa Bwana. Sijui walikuwa na chai wapi, akajua jambo kama hilo. Baba, tunakuheshimu kukuleta hapa, hata usipoongea tukutazame tu, yatosha kwa kanisa letu kujua ya kwamba tuna mahali tulitoka, kuna mahali tumetoka, na hii mafuta bado tuko nayo, hatuachani na wao. Ni kama ndoa, mpaka kifo kitutenganishe.
Hatuachani na wao. Hekima ya uzee wake kwetu na kwa kanisa linalochunga na ministry ina maana kubwa. Hekima. Brother Matu, ulimsikiza? Hekima aliyokuwa nayo ilikuwa namna gani? Kwa siku mbili ametupatia hekima ya juu sana. Na maana ako na dakika chache. Leo sitaki ahubiri, anawasalimia kuhubiri, ataongea neno la Mungu kwa dakika kama 20 na dakika 10 zinazofuata ni zangu. Amen. Si tunajuana? Si wale Waswahili hujuana na kwa vilemba. Asante.
Nataka kuungana nanyi kwa kutaka kujua aliyeniona jana ama siku ile nyingine ni wangapi? Ni wengi. Wale ambao hawajaniona kabisa ni wangapi? Hata ni wengi. Wale wametoka Kitui, mhubiri wenu ndio huyu. Wako wapi? Wako mmoja yoyote? Haya, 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 hata wewe. Mzee wenu ndio huyo, yule ambaye mlimsafirisha vizuri kutoka Ukambani Kitui baada ya kusema anataka kurudisha familia nyumbani. Mzee wenu ndio huyu, bado anaguruma. Haleluya! Na wale ambao hamjaniona tena, unaponiangalia, ukienda kununua gari, acha kuangalia bodi, sikiliza injini vile inaguruma. Utaijua ni gari kulingana na injini vile. Achana na mambo ya bodi. Kwa sababu muda wetu ni mfupi na kuna jambo lile ambalo kijana yangu na msichana wangu wako nayo leo, wakitaka kufurahia na watufanyie kumbukumbu ambao tutaifurahia. Basi nataka kupunguza muda, huyu mke wangu awasalimu na pia atanipa nafasi ninene, kwa sababu yeye akikataa nisinene sineni, kwa maana ni msaidizi, na injili yangu ikikataliwa na huyu mwanamke haitakubalika kwa mtu yoyote. Kama anaikataa haoni Mungu, watu wengine watamuonaje? Ningetaka wasalimie na aseme kama ananiruhusu kunena kwa maneno machache kulingana na muda, na waambie jina lake. Ndio mzazi.
Bwana Yesu asifiwe. Na mtakahana akuja hapa. Bwana asifiwe sana. Na mimi mliniona lini ama mliniona ama hakuniona? Jina ni Defense wa Simeon Salimu, mume wangu. Defense. Bwana asifiwe. Sikuja tu maua, nimekuja kwa ajili ya kuunganishwa na mume wangu. Mnamuona vizuri ama mwana vibaya? Nasema mambo mafupi sana, hata kama nimezeeka, hata kama meno inaisha, na mgoja Yesu. Ukimwangalia amevaa vizuri ama nimesimama nikisema Ana na mume wake, naona wanafuata nyayo. Bwana Yesu asifiwe.
Anaitoa. Ukiona nguo yake sipeleki kwa dobi, nakaa na nipange wakati wa kuziosha mimi mwenyewe, kwa sababu sitaki kala hizo anaposimama awe mchafu, maana mimi ndio nitakuwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikamwita Ana nimwambie ako sawa. Leo nimesimama manake ameita kijana na mimi nimeita msichana wangu.
Lazima kifo, yaani mnyama afe, damu imwagike, na ndio sasa pembe ipatikane. Kwa hivyo huduma lazima ipitie kwa uzito wa kuwa na sadaka nzuri kutoka juu. Bwana asifiwe sana. Nafurahia hiyo. Mwanangu, leo ninazidi kusema kwamba muimarike, msichana wangu uimarike, vile ninavyomuona Benjamin, uimarike, uimarike, kwa sababu kazi unayofanya si ya bure. Kila nikija huyo kijana nimkute akiwa namna hiyo, yes, na anazunguka na anajivuna, na Paulo alisema nikijivuna ninalo. Haleluya. Na nikija tena pengine nikute umeongezea madoido nyingine, hey, kwamba umezidisha zaidi. Unaona hiyo anavutavuta, uje uifanye nyingine, hivyo uzidi na utakuwa unatenda vile Mungu anazungumza kwenye mambo ya ndoa. Hapo Mungu atakuwa anaongoza. Haleluya. Usiasi mwanangu, usiasi, usiasi hata siku moja, usiasi. Utampenda, mpende, uzidi kumpenda. Zidi kumtii, uzidi kumtii. Juzi nisikia akikuuliza kwani ulikuwa umechelewa wapi? Alafu ukasongea na ukamkamata ukamfanyia hivi. Mimi na mke wangu tulisikia maji imetoka hapa mpaka chini, tukaona kweli msichana wangu bado ako kwenye line, anarudisha moto chini. Na kweli nikaona mchungaji ameishi, mambo ikawa sawa. Hiyo ndio dawa, hiyo dawa yako iwe hivyo, uzidi na udumu katika hiyo. Mwanangu, upendo ule uliompenda huyu sasa usibadilike, usiasi mwanangu. Wachungaji wanaasi. Juzi niliona mwingine ambaye alisimamia harusi, nikaambiwa eti mke wake ameenda kutafuta kazi maana amemwacha mchungaji. Mwanangu, Oh, basi anasema akijaribu kwenda wanafuatana. Basi mambo hayo sawa sawa. Mwanangu, kile ambacho mtatufanyia leo tunakifurahia, kidumu, huo moyo udumu, hiyo ikae ndani yenu kutukumbusha. Maana sasa tunaona mnataka kutukumbusha pale vile niliwaambia, huyu bado ningali ninamuona akiwa vile nilikuwa namchumbia. Hata ukimwona akiwa hana meno hivyo, alikuwa smart kuliko huyo wako huyu na mpaka sasa hivi hata wangapi wapite hapa, hakuna mwanamke mzuri kuliko huyu. Mwanangu, ningependa hayo yadumu, na yanapodumu basi Mungu ataongoza ili ufuatwe, ili watu wakufuate. Amen. Ngoja. Dadangu nilimwona asubuhi. Yuko wapi dadangu? Ndugu yangu nilikuwa naye hapa jana. Dadangu yuko wapi? Nafikiri yako. Dadangu yuko wapi?
Ndugu yangu alikuwa, unajua hajui hiyo lugha. Sharon dadangu anajua mimi ni babu yake. Babu ya mtu ni mtu na ndugu. Yuko wapi? Kuja. Kimbia haraka haraka, muda ile tumepewa na mchungaji hauturuhusu. Kuja. Kuja, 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 kuja. Ndio huyo. Ni Sharon huyo, mshike kabisa vizuri. Tulipokuwa tukiongea mambo ya Mungu kuongoza kwa Israeli kutoka wakati ule tulivyosoma kitabu cha Matendo 13:17 mpaka 23, tukaona maneno na tukazungumzia Samueli. Samueli alipozeeka akateua watoto wake. Watoto wake wakaacha njia ya baba yao. Israeli wakapata njia ya kuingilia, wanataka mfalme, maana watoto wameacha njia. Nikasema, enyi kanisa, kusiwe watoto wa mchungaji asiwe sawasiwe sababu ya kumuingilia mtu wa Mungu ambaye Mungu alimtuma, si mtu aliyemtuma. Ndio nikaita ndugu yangu huyu, maana mjukuu ni ndugu yangu na huyu sasa ni dada yangu. Nataka kusema hivi, wakati wowote katika jina la Yesu, roho yoyote isikupitie ambao itafanya wewe uwe sababu, ili uwe sababu ya watu hawa kuanza kunung'unika. Toka leo na ulimwengu wa roho ya mapepo na utangazia, isipatikane, isionekane sababu kwako na kwa ndugu yangu. Muishi vyema na mfuate njia inayofuatwa na wazazi wenu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Endeni mkae. Bila shaka endeni mkae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sitakuwa nimefanya vizuri, basi sijafanya vizuri. Sitaki kunyorosha kwa sababu ya muda. Nizungumze maneno. Nizungumze maneno. Katika Waebrania 10, katika Waebrania 3 na mstari ule, kama mtu ningetaka kukumbushana kidogo kidogo hapa kidogo sana, Mungu anisaidie, lakini singetaka kuzungumza sana kulingana na muda. Katika kitabu cha Waebrania kuna neno ambalo linanifurahisha, linalozungumzia Yesu Kristo, Mstari wa kwanza unasema hivi, 3:1, watakatifu mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Baba, nakushukuru kwa mstari huo. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu nimeomba. Mtume, ningetaka kukumbushana kidogo maneno ya jana ili niache nafasi kwa ile sherehe. Mtoto wangu ameniambia kwamba leo kuna ibada na sherehe nzuri ya ajabu na watu wavae vizuri, lakini asubuhi nikakuja, kumbe sina tai. Siku hizi tumezoea kuvaa kola, sasa hata tai tumeanza kuzisahau, nikasahau hii. Ningetaka kukumbushana kupitia mtume. Mtume ni mtu aliyetumwa. Mtume ni mtu aliyetumwa. Hiyo inaonekana si yeye maneno yake, kuna maneno ya yule aliyetumana. Jana nilikuwa nazungumza Mungu alitaka kuongoza watu wake yeye mwenyewe kupitia kuhani, na hakutaka mfalme yoyote, yeye alikuwa mfalme, maneno yake yatimizwe. Sasa mtume huwa anapeleka ujumbe. Ujumbe. Mungu anatuma watu, na akituma watu basi yeye kazi yake ni kupeleka ujumbe, yeye atautetea ujumbe. Bwana asifiwe sana. Wachungaji hata wale watainuka kwa kanisa hii, muanze kujitayarisha. Kama utapata mwito, ujue utapeleka ujumbe sio wako. Uwe mwaminifu kupeleka ujumbe wa yule aliye. Haleluya. Inamaanisha kwamba ninazungumza bado juu ya Agano la Kale ambalo ni jipya lililokuwa limefunikwa. Ninazungumzia juu ya Agano Jipya ambalo limefunuliwa. Haleluya. Akawatuma na akawaambia, na ishara hizi zitafuatana na nyinyi alipowatuma. Yesu ndiye mtume na kuhani mkuu, alitumwa kutoka juu. Haleluya. Yeye ni mtume na tena ni, kwa hivyo alianza utume, ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Baba. Yeye ni kuhani mkuu wa maungamo yetu, yale sisi tunaoungama, ni kuhani wetu. Nafurahia hiyo. Yeye ni kuhani wa maungamo yetu sisi, alitumwa kutoka juu. Nataka kuzungumza hapa, kuna mitume wa aina. Ninaona tena kwamba Yesu katika kitabu cha anasema kwamba yeye alitumwa ama alipelekwa na Mungu ili apate kuifanya kazi ya Mungu na kuimaliza. Anaweka wazi. Ninaona tena kwamba katika kitabu cha Luka kwamba ametumwa kutafuta na kuokoa kile kilichopotea na baba yake, na anafanya hayo. Kukitokea kamtume kengine kale tulikuwa tunazungumzia hapa jana, ambapo kaligawanya mpango wa Mungu na utawala wake. Ukimuona kanisa, ukimuona na tuko na mtume hapa, umuulize yeye ametumwa hapa kufanya nini. Mtume huyu mwana wa Mungu alitumwa kutafuta na kuokoa kile. Sasa huyu mtume mwingine anakuja hapa kanisani, anatafuta nini? Anataka kuchukua atoe ama kurudisha hapa ndani? Si tuko hapa tayari, tumetafutwa, tumefanya nini? Tumeingia kwa ufalme. Sasa wewe unapoinukia hapa na kujua hapa mambo si sawa, wewe watoka wapi na ujumbe wako ni nini? Mungu anapotumana anapeana ujumbe, na mtume tunamjua na ujumbe wake. Haleluya! Ni mjumbe kutoka, ni mtume kutoka. Vile tulivyokuwa tukiongea kwamba Mungu anatawala dunia kwa watu wake toka juu kupitia kuhani, sio wa ama falme. Tulisema jana hatuna falme na hatuna wafalme, tuko na ufalme na tuko na mfalme. Mambo ya Falme ya hapa na pale ama wafalme hapa na pale. Kwa hivyo sisi tuna mtume mkuu na kuhani mkuu ambaye ameingia mbinguni, anaothamini mambo ya maungamo yetu. Haleluya! Na ndiye aliyetumwa atafute na kuokoa kile kilichopotea akirudishe. Tunaye mtume ambao amejaribu kutafuta hapa na kukusanya na kurudisha, na ufalme wa Mungu ndio huu unaendelea sasa, na unastahili kuongozwa kutoka juu. Ndio nikawa nikimwapisha mwanangu jana, usijaribu wakati wote kujiinua na kuanza kuweka maneno yako. Sikiliza Mungu na uambie watu Mungu anasema hivi. Alituma kutafuta na kuokoa kilichopotea. Biblia inasema kwamba Yohana 3:31, yeye ajaye kutoka juu, yeye yu juu. Kwa hivyo yeye ametumwa kutoka, bado utume wetu na kanisa letu laongozwa kutoka juu. Tutamjua mtume na mtumishi anayenena kutoka, wala si mambo yake na sarakasi. Sante mwanangu, maana sikukuwa na sarakasi wakati wowote. Ningetaka kama sarakasi iwe ya Mungu. Hapa unene kama umetangaza leo nikasikia mafuta. Na Mungu atimize haya. Wagonjwa wakija hapa ukijaa wapone kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini ujiepushe na sarakasi za kichwa yako.
Amina.
Yale Mungu ambayo hajafanya nyamaza. Mungu akinyamaza nyamaza. Paulo alikuwa na msiba na akamwomba Mungu mara tatu. Sema Mungu toa. Mungu akanyamaza. Mungu toa. Mwisho akamwambia no, neema yangu ikutoshe. Sheka na neema ya Mungu. Akinyamaza nyamaza. Ataongea, usianze kutoa mambo mengine ya dhabihu kama Sauli. Mungu atakukataa. Hapa tunaona kwamba kuna mitume ambao waliyeitwa, si wale waliokuja, waliyeitwa kutoka. Haleluya. Kuna wale waliotumwa kutoka juu, naye ni Yesu. Sasa tuna mitume hapa duniani waliyeitwa kutoka juu. Sauli ambao tunamwita Paulo katika mlango wa 9 aliitwa kutoka, alisikia sauti kutoka akienda Dameski kwenda kulitesa kanisa. Akasikia sauti kutoka juu, Sauli, Sauli, na akaitika. Sasa huyu aliyekuja atuambie aliitwa kutoka wapi? Yule anayekuja hapa chini chini hapa kusema oh, sijui hapa haiko sawa, sijui hapa. Najaribu unielewe, wale hamkuwa jana unielewe. Najaribu kunena na kutetea uongozi wa Mungu kutoka juu, si sarakasi zile wachungaji tuko nazo siku hizi, kujaribu kufanya mambo ili tupate magari na pesa, sijui nani na ufahari. Kesho utaenda na sanduku la 11,000. Hiyo yote na pengine uende jehanamu. Hii iko na faida gani? Sauli aliitwa kutoka juu. Na alipoitwa kutoka juu akatumwa kwa mtu anaoitwa Anania. Ni Matendo ya Mitume 9:3 mpaka 15. Na akaenda huko, na Anania akaogopa kumwombea, lakini Mungu aliye juu, haleluya, akamnenea na akamwambia, hiki ni chombo changu mimi aliye juu, atakayelichukua jina langu, haleluya, kwa mataifa ya kwanza, ya pili kwa wafalme, ya tatu na kwa Israeli.
Je, wewe kamtume kama unapita hapa umetumwa kanisani kuja kufanyaje hapa? Huyo ametumwa kwa mataifa, kwa wafalme na kwa Israeli. Je, wewe ujumbe wako ni gani? Mkimuona anaenda chini chini hapa na tuna mtume hapa, mumuulize ujumbe wake, alitumwa wapi na kwa nani? Kanisa, tukifanya hivyo tunadumisha uongozi wa Mungu kutoka juu na utawala wake. Tusipoteze punda alafu tuanze kumtafuta. Si mnajua punda akisha alipotea, mambo yalipoingia. Tusipoteze punda. Sasa Matendo 13 mstari wa kwanza hadi 4. Watu walikuwa wakifanyia Mungu ibada, wakifunga na kuomba na bla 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 bla, wakifanya ibada. Inasemekana wakimfanyia ibada. Nimefurahia ibada hapa. Ninafurahia. Mwanangu nikija hapa kila mara, hata wakati wote wote ukiniita, wakati ninapanda gari, huwa nafikiria ile mambo inafanyika hapa, ndio huwa nafikiria. Naambia mke wangu sasa kama Jumapili utakuwa hapo basi. Wale vijana na watoto na ile mambo inayofanyika yatendeke hivyo mpaka mtakapokuwa wazee. Nimefurahia. Sasa walipokuwa wakifanya ibada, Roho Mtakatifu akasema. Walipokuwa wakifanya, Roho Mtakatifu akasema kutoka. Roho Mtakatifu ni msemaji wa Mungu. Tunataka watu watokee kwa usemaji wa ikulu. Haleluya. Ikulu, tuhakikishe ikulu ndio imezungumza hiyo. Si mnajua ufalme vile ulivyo? Mambo ikitangazwa kutoka ikulu, si mnajua mambo yake ni moja kwa moja. Haya basi, Roho Mtakatifu akasema. Ya pili, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyo, maana nimewaita. Haleluya. Sasa hii yako unakuja naye sisi na hatujaisikia. Ndio kweli tunakuona kweli uko na sarakasi, lakini bado hatujasikia Roho akifanya nini? Akisema. Kwani sisi si wa roho? Unatuletea kiroho roho kingine hapa. Unatuona sisi ni wachanga tumezaliwa jana. Tumekaa kwa neno hata tukahekimika hata kwa mambo mengine zaidi na zaidi na zaidi. Hata ukianza kujua tunaanza kukuonea kwa geti pale. Vile unavyotembea tu tunaanza kuona. Tunakuona tu unakuja na suruali ambayo umeivalia hapo hivi. Na tai ndefu imefika wapi? Hapa, alafu koti limekuja mpaka hapa. Vile unavyotembea tunaanza kuona why? Hapa kuna vituko hapa. Na vile unavyotembea tunaona huko namna hiyo. Tunaanza kujua hapa kuna ngoma, hapa kuna sinema mchana. Na kubadilisha sura, na kubadilisha sauti. Siongee na sauti yako basi. Ongea na sauti yako vile Mungu amekuambia, amekutumaje kwetu. Ukianza kuzungumza tunaanza kusikiliza Mungu amekutumaje. Na tunaanza kupima yanatoka juu. Na tutaijua tu. Wewe endelea endelea tu, lakini tutaijua tu. Na si uko hapa hapa. Sauli mama wale walipotaka, Mungu akamwambia Samueli, kwa maana Waisraeli wameamua na wamenisukuma sana, basi nimekuruhusu nenda ukamtie Sauli mafuta Awe mkuu juu ya watu wangu awapiganie. Na baada ya hiyo akakaa miaka 40, Mungu akamuondoa. Kitabu cha Matendo 13 kinasema Mungu akafanya nini? Akamuondoa. Utaondolewa wewe, rukaruka tu, lakini Mungu mwenyewe
Utakimbia bila kufukuzwa.
utakimbia mbio wewe bila kufukuzwa.
Bila kufukuzwa.
Nafikiri utaingilia mlangoni, nafikiri utatokea hapa.
Oh, hiyo kanisa haijanipatia nafasi. Oh.
Si ndio hiyo maneno mnasema, kwani akifika hapa nini? Si ndio sarakasi hizo? Anajaribu kusema ati kuna mambo haijafanywa hapa gani?
Gani?
Nyumba hii tumejenga, hiyo yako ni gani?
Tumejenga nyumba.
Mchungaji wetu ni huyu ako na suti, wewe unasemaje? Ingine viti hivi tumenunua atakaje?
Unatakaje?
Ngoma hizi zinalia hapa, ni kitu gani hakiko?
Wow, wow. Hubiri baba, ndio hiyo.
Sasa huyu, lakini ni Mungu anazungumza ama ni yeye? Ni yeye. Ndugu amenijibu ni yeye.
Mara waombi, hawatafuti Mungu.
Basi sasa walipoambiwa kwamba atengwe, huyu akatengwa na watu, wakaitwa mbele. Alafu kile kilichofanyika pale na kifurahia hivi, nataka kumaliza saa hii. Lakini maneno si matamu haya. Haya maneno ni matamu. Sasa akakuja mbele. Alipokuja mbele, kaambiwa kuja hapa. Roho Mtakatifu amesema kuja hapa. Ndipo akaja hapa mbele. Haya, wazee wakatokea pale wenye hekima. Wazee ambao wamekomaa. Wakaja na wakamwekea mikono. Hii neema na vile Roho amesema kutoka juu, nasi majukumu yetu ndio haya kama wazee. Tunakuachilia na neema na baraka, uende kwa kazi ile Mungu amekuitia. Wakaamka wakaenda. Wewe unakuja hivi, uliwekewa mikono wapi? Ni wapi wewe hii utume wako unatuletea hapa na hatujaona ukiwekewa mikono hapa? Tunaweza kukubali? Hapana, kubali mtu ambao hujamuona akiwekewa mkono hapa na askofu. Sikiliza maneno kabisa. Mwacheni Mungu atawale. Mwanangu, zungumza ya Mungu. Wewe umekuwa msomi kuliko mimi. Umesoma, umefanya degree, umefanya sijui sasa unafanya nini. Na niko na mwingine pia degree, sasa ni doctor na niko Mungu amejalia, niko na watoto wangu maaskofu. Najivunia. Hata niko akawekewa mikono na wazee. Na bana kubalia wazee hapa, wazee wakora wakora hapa, usiweke wazee wakora wakora hapa. Weka mzee yule anaojua kama anafanya kazi kwa Titi Dodo, mshahara wa shilingi 100,000 analeta 10,000 hapa, fungu la 10. Huyo umweke huyo mzee. Hapana, wakati mwingine fungu lionekana unamweka mzee hapa. Hilo yake itatembea hapa ndani, itanyima, itaficha pesa za Mungu hapa. Hao wazee ndio leta mzee hapa ambaye amechanganyikiwa, alafu anaweka mwingine mkono, anaondoka na hiyo roho. Wazee waliokomaa, wazee ambao wanazungumziwa na Mungu, wazee ambao wananena kutoka kwa Mungu, wanaoonya watu kutoka kwa Mungu. Hao wazee ndio wanawekea mkono. Hapana wale wazee ninajua. Yuko wapi yule mchungaji wako? Yuko wapi? Yuko wapi? Simama bana, simama. Hao ndio wazee hao. Kwa hao hata wewe nilimuona leo ndiye alikuwa anahubiri asubuhi. Hao ndio wazee hao. Hao. Kama ni mtu nateua kwenda shika brand fulani au amejisahau, utasahaulika ukijisahau.
Mpaka muone huyo mtu askofu amemleta hapa na amekuwa na wazee yake hapo, akiachilia huyu, maana ameshasikia Roho akisema kweli, mtu tunavyomuona huyu mtu huyu Mungu anamnenea. Eli akamwambia Samueli, sasa ukisikia hiyo sauti sema mimi hapa Bwana nitume. Tunajua kweli huyu hii mambo anafanya hii, huyu mtu ameitwa huyu. Na hata anaposema nasikia, ukiitwa usiende, kuja kwa mtumishi wa Mungu. Umwambie nasikia kuitwa, akupatie ushauri na akuachilie na neema vile Roho amesema kutoka juu. Kanisa muwe macho ili kudhibiti uongozi na utawala wa Mungu kuendelea. Na kutoka hapo hiyo huo mstari anasema Roho akawaelekeza. Hiyo ni ya tatu. Kisha kuwekewa mikono wakaachiliwa na Roho akawaelekeza. Unaona sababu vile inavyoenda kwenye mtaratara. Mungu ni wa mtaratara. Mungu si wa vichochoro vichochoro. Kupitia kwenye vichochoro ati ni watumishi hawa, nakwambia mtu anatoka hapa anakuwa wewe mwenyewe unavaa hapa, haijapitia hapa kwa haujavalishwa. Lakini hiyo nataka kuingilia mambo ya leso nyingine, hapana. Sitaki hiyo. Pana kujiweka kola unawekwa. Ukijiwekea huyo ni wewe na ni dunia. Hiyo ni dunia na ni ukora. Ninasema nikiwa mtumishi wa Mungu, huo ni ukora. Kulingana na maandiko haiendi. Sauti ya Mungu iko hapa na Roho Mtakatifu hunena sawa na neno lake. Wakati mwingine ananena maneno ambayo hatujayasoma. Wakati mwingine hunena kwa mtu na mkaona kama mambo mageni, lakini mkichambua Biblia vizuri mtaikuta hiyo iko kwa Biblia. Roho haneni mambo ambayo hayako hapa. Wakaenda na wakafungua makanisa, yeye na Barnaba. Matendo ya Mitume 14:23 mpaka 28. Wakatembea wakafungua makanisa, wakazunguka mpaka mwishowe wakarudi Antiokia. Haleluya. Wakarudi wapi? Hata unaachwa hapa, sijui wakati mwingine wengine wakiwekewa mikono hapa, akienda huko akiona kiwete kimetembea ama mgonjwa homa tu imepona, anaanza kuona amekuwa mkuu kuliko mara. Anaanza kujifanya huko hata hana haja ya kuja hapa, hata anafanya vitu vingine hata hajapatiwa uhuru wa kufanya. Hata unasikia anaanza kupatiana sakramenti na hajapewa. Unamsikia anaanza hii uchokora, hii ni uchokora huu. Mpaka askofu aje hapa na ona umekuwa, na amekuja ameona hiyo branch na imefika wapi, na aone umefika wapi. Siku hizi mambo imebadilika, hata tukuone umeenda chuo, umefunuliwa, umeenda jangwani, yani miaka umekaa jangwani, umeomba, ndio kwenda kwa chuo siku hizi. Uende kwa jangwani uzungumze na Mungu mpaka upate mambo ya kutosha. Askofu aone hii imetosha, na kuita hapa, kuweke hapa, kuweke mikono, kumwagie mafuta, pate barua na kuolewe, kwenda funga harusi, kwenda lisha sakramenti. Hiyo inatoka juu. Haleluya. Unapata vitu kidogo, unaanza kufanya mambo yako huko, uchokora huko, hati hutaki kurudi hapa. Huyu ameenda na amezunguka, amefungua makanisa, amerudi Antiokia. Pale pale aliwekewa mikono. Ameleta ripoti. Makanisa kule imefunguka, watu wameokoka na imekuwa bla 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 bla, imekuwa na watu wanashangilia na wanabarikiwa. Haleluya. Lazima uwajibike kwa aliyekupeleka. Huo ndio mtaratara wa Mungu.
Akizungumza hapa ambao iko kwenye maelezo yangu. Huduma ya kiutume ni ya kimsingi. Huduma ya kiutume ni ya nini? Ni ya kimsingi. Hiyo ndio nilisikia hapa asubuhi ikizungumziwa kwa njia nyingine katika kitabu cha Korintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 ikisema kwamba hakuna msingi mwingine, hakuna msingi mwingine. Msidanganyike na mtume mwingine anayokuja akizungumza mambo ambao haitoki. Hakuna msingi mwingine utakaowekwa isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, ambao ni nani? Ni Kristo. Hakuna. Paulo anasema mimi kama mtume mwenye amekuwa na neema nyingi na hekima, mimi naweka msingi, wengine wanakuja kufanya nini? Na msingi ule aliyoweka Paulo ni Injili aliyehubiri kwa watu, na alimhubiri Kristo na watu wakampokea wakaokolewa. Haleluya. Sasa tukiona mtu mwingine ambaye anakuja na utume wake, tungetaka kuona hivi. Tungetaka kuona Efeso 4:11 inasema kwamba naye mwenyewe alileta huku huduma hizi. Wa kwanza mtume, mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni mwalimu, mwingine ni nabii, mwingine ni mchungaji, ili kuliimarisha kanisa hata likue lifikie kiwango kile Yesu anaotaka. Kama kuna huduma yoyote nyingine ya kiutume kutoka juu, ni ya kuimarisha kanisa, si ya kukoroga kanisa. Mimi kwani nikitua hapo niko na shida gani? Paulo alimhubiri Yesu na tujenge sasa. Biblia inasema kwamba sasa kama tunajenga, kama huduma iliyobaki ya kujenga, basi tuangalie vile tutakavyojenga. Utajenga nini? Nimeshangaa asubuhi hiyo ikizungumziwa. Nani alikuwa azungumzia? Mchungaji alizungumzia hiyo. Nikasikia hata mchungaji pia alifundisha hiyo, nikasema, "Oh, asante Mungu, kumbe niko pamoja na wewe. Kumbe naongea kama ndugu zangu. Kumbe roho ni mmoja." Angalia vile utakavyojenga. Unajenga juu yako, unajenga majani, unajenga mawe ya dhahabu, ama unajenga miti. Wewe unajua kile utakachojenga, lakini siku ile kila kitu kitapimwa kwa moto. Kitapimwa. Mchungaji mkuu na mjenzi mkuu, injinia, atakuja na atakuja kuangalia vyuma imefungwa vizuri na kila kitu kimewekwa sawa. Kama hapa si sawa, vunja, na hakuna compromise, vunja. Mchungaji mkuu atakuja, itapimwa, ni juu yako. Kama ulijenga manyasi yataungua, kama umejenga miti, ile kazi utakao kuwa umeifanya ikiwa imeangamia au ikiwa imedumu, utapata thawabu. Ikiangamia utakuwa umepoteza, umepata hasara, utaokolea tu, lakini kama kwa njia ya moto, hautakuwa na chochote. Hiyo maneno mengine hapo mbele sitazungumza, bishop atakuja kuzungumzia. Ni wapi hapo tutakaa bila chochote. Kuna mambo mengine baada ya hayo. Biblia inasema kwamba parapanda italia na wale wako hapa chini kaburini, hiyo sauti itapitia kwao. Kwanza wao ndio watasikia. Wale waliolala, Yesu akianza kuja, wao ndio watasikia kwanza, maana wako ulimwengu wa roho, wao ndio watasikia kwanza. Sisi tulio katika mwili tuko mbali kidogo. Wataisikia, alafu watafanya nini? Watainuka. Wakiinuka, alafu ndio ile sauti na sisi tufikie, tubadilishwe, alafu kufumba. Haleluya. Na pale kwenye kiwanja kikuu, hapo ndipo ukaguzi Hapo ndipo zitaungua ama zidumu. Kutoka hapo kurudi tena. Wo.
Amen.
Mwanangu tunisamehe.
Amen. We. Amen. Mpokee tu aende apumzike. Pastor Mwaka, it means ya kwamba kuna sababu kubwa sana Mungu kufanya jambo hili. Maana asubuhi nimehubiri hiyo, wale mlikuwa Korintho mlango wa 3 mstari wa 10. Angalia sana unajenga hili jiwe kwa njia gani? Angalia hili jiwe unajenga kwa njia gani?